Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Swala la usajili linaendelea kushika kasi hapa Tanzania, lakini pia niseme kwamba bado dirisha dogo la usajili liko mbele kidogo. Wengi wanajiuliza kwa nini swala hili limeweza kuzua gumzo kwenye mitandao. Ni kwa sababu ya wachezaji wawili wa Yanga ambao hadi hivi sasa wanadaiwa kujiunga na klabu ya Simba. Hawa ni wale wachezaji ambao wamejiunga na Yanga kupitia dirisha kubwa la usajili, hapa nikimaanisha Mukoko Tonombe lakini pia na Tuisila Kisinda. Nitaanza na swala la huyu ambaye ni David Kampista, mtangazaji wa East Africa Television lakini pia na East Africa TV, akizungumzia swala la usajili wa akina Mukoko Tonombe na Tuisila Kisinda ndani ya Yanga, lakini pia na zile taarifa zote ambazo zinaendelea kuhusiana na wachezaji hawa kujiunga na Simba. Lakini pia nitaomba nikuletee taarifa ya moja kwa moja kuhusiana na afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli akikanusha taarifa zinazoendelea kwenye mitandao kuhusiana na wachezaji wao wa Yanga kujiunga na klabu ya Simba kupitia dirisha dogo la usajili. Lakini pia na meneja wa wachezaji hawa, meneja wa huyu mchezaji ambaye ni Tuisila Kisinda lakini pia na Mukoko Tonombe anazungumziaje, na yule meneja ambaye anaonekana kuwa feki imekaaje? Basi moja kwa moja nitaomba nianze na yule meneja ambaye anadaiwa kuwa ni feki, na taarifa ziko hivi, ni kwamba meneja Mukoko Tonombe akiteta jambo na Hans Poppe hapa, lolote linawezekana kutokea. Wanasimba mjiandae kumkaribisha mchezaji wenu mpya mwaka huu kama alijafa jitu sijui. Huyu ni Simba usajili. Na ukiangalia yule jamaa ambaye anadaiwa kwamba ni manager wa Mukoko Tonombe lakini pia na Tuisila Kisinda, wengi wamedai kwamba huyu ni jamaa ambaye ni mshikaji tu, yupo hivyo hivyo, lakini huyo jamaa sio manager wa wachezaji hawa. Labda ni mchezo fulani unachezwa, lakini huyu sio manager ambaye inaonekana anazungumza na kiongozi wa Simba Hans Poppe. Nitapitia posti ya David Kampista, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo. Anasema hivi, kuna jibu na hawabu. Kwa mujibu wa meneja wa wachezaji Mukoko Tonombe lakini pia na Tuisila Kisinda ni kwamba nyota hao wana mkataba wa miaka miwili na Yanga. Basi nasubiri wa kwenda kuvunja mkataba Disemba 15. NB, kila nikikumbuka maneno ya injinia kuhusu Papy Kabamba Tshishimbi na story kuhusu Bernard Morrison, alafu matokeo yake nahisi kuwa isije ikawa wana miezi 6. Inaonekana hapa David Kampista naye ana wasiwasi, huenda wachezaji hawa mkataba wao sio wa miaka miwili bali ni miezi 6. Lakini pia mara baada ya hapo niseme kwamba afisa habari wa Yanga akaamua weke sawa kuhusiana na hiki kinachoendelea, lakini pia kwamba yule ambaye alizungumza na Hans Poppe kwamba ndo manager wa Mukoko Tonombe na Tuisila kuwa sio yeye na ni kipi ambacho kinaendelea. Afisa habari wa Yanga yeye anasema hivi, Hassan Bumbuli, labda vumbi la Kongo sio Mukoko. Tonombe Mukoko yupo hapa na timu inayomiliki ipo hapa tena, ina mkataba naye miaka miwili sasa. Waliokwenda huko DRC Congo wamefuata nani kama sio vumbi la Kongo? Hayo ni maneno ya Hassan Bumbuli kwamba walioenda Kongo wakati huyu Mukoko Tonombe yuko Tanzania na timu yake iko hapa Tanzania na mameneja wake wanafahamika. Je, wale walioenda Kongo kwa ajili ya mazungumzo na meneja yule ambaye walipiga naye picha, basi watakuwa walienda kufuata vumbi la Kongo, lakini sio Mukoko Tonombe. Bado yuko Yanga na mkataba wake utaweza kumalizika mwaka 2022. Hizo ni habari ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao kuhusiana na usajili wa wachezaji hawa ambaye ni Tuisila Kisinda lakini pia na Mukoko Tonombe. Je, una maoni gani kuhusiana na propaganda ambazo zinaendelea kwenye mitandao? Huku tunasikia CHAMA, kule tunasikia Mukoko, kule tunasikia Tuisila.